Nimepata bahati kubwa sana ya kupokea ugeni mzito wa benki ya CRDB ambao wametambulishwa kwetu moja kwa moja. Tunawafahamu hapo kabla, lakini wametambulishwa kwetu moja kwa moja na Wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakiwa baada ya kusaini mkataba mkubwa wa kutoa huduma mahsus na huduma nzuri sana kwa wana diaspora. Leo tumepata fursa ya kutembelewa nao hapa ubalozini kwetu, tumewapokea na tayari tumeshafanya mipango na ratiba kubwa kabisa ya kuwatambulisha na wana diaspora wote wa Tanzania waliokuwa wanaishi hapa pamoja na wale waliobadilisha uraia pia, lakini wana asili ya Tanzania wanaoishi hapa nchini Italy, ambapo benki ya CRDB watakutana nao. Lakini pili, nichukue fursa hii sana kumpongeza ndugu Abdul Majid Nsekela kuwa kama mtendaji mkuu kwanza wa CRDB kubuni na kuja na wazo zuri kama hili la kutumia balozi zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilizokuwa kwa nchi mbalimbali. Hili mimi binafsi nimekuwa nikilisema siku nyingi sana kwa mabenki na sekta nyingine mbalimbali, hata sekta ya kilimo nimekuwa nikiipigia kelele sana kwamba jamani, tumieni balozi zetu kwa maslahi ya taifa, tumieni balozi zetu kwa ajili ya uchumi wa kidiplomasia, tumieni balozi zetu ili kuongeza biashara na pato la taifa, kwa sababu diplomasia yetu imeshajikita kwenye uchumi. Hilo ndo kubwa zaidi. Sasa leo mimi nawapongeza sana CRDB kuona fursa hiyo ya uchumi wa kidiplomasia kuweza kutiliana mkataba saini pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na kuja na mkataba mzuri sana ambao utawafaidisha wana diaspora na kuwaweka karibu na nchi yao. Lakini sio hilo tu, tumeweza kuzungumza pia na mtendaji mkuu wa benki hii ndugu Abdul Majid Nsekela kuhusiana na event yetu ya tarehe 9. Tunakuja na jambo letu kubwa sana, ubalozi wa Italy, ubalozi wa Tanzania nchini Italy unakuja na jambo lake kubwa sana tarehe 9 mwezi wa Julai. Jambo hili ni zito na kubwa, na nashukuru sana benki ya CRDB wamekubali na wameonyesha nia ya kushirikiana nasi, na sisi tutahakikisha wao wanafanya vizuri sana katika package zao hizi walizokuja nazo kwa ajili ya wana diaspora, ama tunaita wabongo wanaoishi ughaibuni, wana jina lao maarufu kwa hapa Italy ni hilo. Lakini mwisho kabisa nipende kualika watu wote kuja katika jambo letu la 9 Julai. 9 Julai tunafanya nini? Huu ni mwaka wa kwanza tokea Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa duniani. Kwanza tunajua Kiswahili kilishakubalika na Jumuiya ya Afrika Mashariki, baadaye Kiswahili kilikubalika na SADC, baadaye Kiswahili kilikubalika na AU, African Union. Sasa Kiswahili kimetambulika na dunia nzima. Na hapa nchini Italy tumepata bahati kwamba kuna vyuo vikuu vitatu vya kimataifa vinavyojulikana ambavyo vinafundisha somo la Kiswahili kwa kiwango cha degree. Kwa hiyo vyuo vya kimataifa pia tayari vimechangia katika kujulisha lugha hii na kusomesha lugha hii. Kwa hiyo jambo letu litawahusisha pia maprofesa wote wakubwa kutoka Europe lakini kutoka Italy katika jambo letu la tarehe 9. Wao watatoa mada mbalimbali ya Kiswahili, lakini tutaonesha utamaduni wetu wa Mswahili, tutaonesha kivazi chetu cha Mswahili, kutakuwa na vyakula vya kila aina kem kem, vyakula aina 27 vya Kiswahili, kuanzia makanda yanayotoka huko kaskazini kuja mpaka mikate ya kumimina inayotoka kusini. Kwa hiyo hayo yote jumla yake pia ataleta kivutio ya kuainisha, kuonesha nchi yetu, kwa sababu mama ameshatuonesha njia, ametuonesha njia kwa kufungua kupitia Royal Tour, na sasa Royal Tour inaendelea kwa sisi kukitambulisha Kiswahili chetu, kuitambulisha Kiswahili kama bidhaa mahsus na kutambulisha utamaduni wa Mswahili ili kuwe na product katika nchi ambayo sasa tunaweza kuipeleka mbele inaonekana. Kwa hiyo nawakaribisha wote, asanteni sana CRDB, na sote tutakuwa pamoja mnamo tarehe 9 hapa hapa ubalozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliokoko mjini Roma, na tuna viwanja vyetu vikubwa hapa ubalozini ambapo sherehe hizo tutazifanyia hapa kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani, utamaduni wa Mswahili duniani, chakula cha Kiswahili duniani na mambo mengine yote yanayoambatana na hayo pamoja na kivazi cha Mswahili. Asante sana.
Tunafurahi sana leo tuko hapa nchini Italy, Rome, na tumeweza kupata nafasi ya kumtembelea Balozi Mahmoud Thabit Kombo hapa Mi pamoja na timu yangu ya diaspora tuko hapa Italy kwa siku 3 kuanzia leo mpaka Ijumaa kuwaelezea fursa mbalimbali zilizopo katika benki yetu ya CRDB kwenye uwekezaji kwa kupitia akaunti yetu maalum ya Tanzanite. Kwa kupitia akaunti hii unaweza kufaidika kwa mikopo ya nyumba, lakini pia kipindi hiki tuna hii kampeni yetu maalum ya Mzigo Flex ambapo unawekeza kuanzia milioni 1 na kuendelea, na benki yetu itakulipa riba ya 9%, ambapo mteja atachagua mwenyewe ile riba alipwe kila mwezi, kila miezi mitatu, 6, kila mwaka au kwenye ukomo ambapo ni miaka 3. Karibuni sana diaspora iliyopo hapa Italy. Karibuni sana, tuwasikilize na tuweze kuwapatia huduma zetu. Asante.